Riaga, Okay.
Riaga mtavunjwa vunjwa Riaga. Riaga.
Okay, mzee, mzee, mzee.
Tunakurespect.
Sisi tunakurespect.
Muna respect nini?
Hatutaki laana.
Remove the respect.
Hatutaki laana. Hatutaki laana. Sisi hatutaki laana. Mzee, mzee, simama.
Huu mzee ni ya moto.
Yeah. Bro, umejua kuna vitu zingine hata unafaa kuomba kwanza ndio tuangalie vile tunaweza saidia huyu jamaa. Si ndio? Bravo anampigia. Bravo anampigia. Wacha tuombe tu maombi kidogo.
Thank you, Jesus.
Jehovah Jireh, I say thank you, my God and Father, for this wonderful chance and opportunity that you've given us, Jehovah God.
Thank you, Jesus Christ Almighty. Jehovah Lord, we give you glory and honor, Jesus.
I know that Jehovah Jireh, this war is not physical, God, and you are there to fight for us, Jehovah Jireh.
Ah, thank you, Jesus. Yes, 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 Lord.
Deno has come here, God, to find justice, God. May you help him find justice,
Sasa
Yes,
Jehovah Jireh, in the mighty name of
hii mambo, hii
yes,
Jesus Christ.
maombi yenu mnafanya.
Okay.
Ombeni mpige magoti muombe.
yes, yes.
Okay, mzee, unataka aje na maisha yako?
Ninataka mimi mimi ninataka nikae vile mimi nataka kukaa.
Unataka nini? Unataka kukaa jinsi ambavyo unataka kukaa.
Sio vile mnataka, sio vile mnanifundisha.
Unataka kukaa jinsi ambavyo unataka kukaa.
I have been here in this world longer than you.
We know, we know. But unajua jana ulituambia that you have to live with your terms.
Yes.
Yes.
Ndio huyu mtoto wako.
Na
Ndio huyu mtoto wako na anataka justice.
Baba, ndio mtoto wako. Ndio mtoto wako.
niliwaambia vizuri sana.
Na anataka justice. Anataka justice.
You are not going to Zanzibar. Lakini hata kama niliwaambia msiende Zanzibar, mlistop kuenda Zanzibar ndio. Lakini sasa nikasikia mnapigiwa simu na huyu kijana yangu.
Justice, justice must prevail.
Just okay, it must prevail, lakini iende kwa mpango, sio vile mnafikiria.
Mzee, hatuko hapa kupoteza wakati. Unaona? Hatuko hapa kupoteza wakati. Na sisi unaona tukiamua kufanya mambo tuko hapa ku listen to
Baba, baba,
Hey,
nyinyi.
baba, mbona unatufanyia hivi baba?
hey.
Sasa nawafanyia
Baba, mamangu anakula shida baba. Baba, baba tusaidie baba.
kama ukikuja kwa unyenyekevu.
Baba, tusaidie baba. Baba, tusaidie.
Sikiliza nikwambie, Dennis, wewe ni mtoto yangu na wewe ni damu yangu, na nilikupenda sana hata wakati nilikuwa ninakuja.
Yes, baba. Mama.
Wacha kulia, wacha kulia vile unalia sasa hapa.
Yes, hello, hello guys, what's up my good people? It's your boy here Riaga mwenyewe kama kawaida tunasema ni shukran. Kabla na baada ya kumaliza, definitely my people, we really thank God for each and everything that is happening guys, and as we can see guys, tuko still on a mission guys, na missions ni mengi, masaa ndio machache, lakini we believe ya kwamba through God's which is protecting us, each and everything is going to be successful, si ndio?
Yes. Yeah. Mm, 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 mm.
So without wasting a lot of time guys, kama kawaida yetu tunaanza na maombi.
Yeah.
Na let me first of all pray. Our God who art in heaven, we say thank you for this wonderful chance and opportunity that you've given us, my God and my Father.
Mm. Thank you, Jesus.
We glorify your name, Jehovah Jireh, for you are the most wonderful God, Jehovah God.
Yeah.
You know that Jehovah God, whatever that is placed into your hands, Jehovah Jireh, will always be successful, my God and my Father.
Yes. Yes.
We place each and everything into your able hands.
Yeah.
May your will be done. In Jesus' name we do pray, trusting and believing.
Amen. Amen.
Amen, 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 amen.
Amen. Amen. Amen.
Yeah, so guys, wacha David pia wagotee tuwajue mambo iko vipi.
Yeah.
Then tuambie mbona tuko hapa guys, na tunajua mambo ni mengi, masaa machache, lakini mission lazima ifanyike, sio?
Lazima ifanyike.
Salimia watu bro.
Yes, hello, hello guys, tunasema ni shukran each and every time. Ni Mungu ametuwezesha tufike hapa guys.
Yes.
Yeah, in as much as we are experiencing a somber mood in everywhere, si ndio?
Yes. Yes.
But yote inafanyika kwa mpango ya Mungu. Yeah guys, tuko hapa hivi for a special reason.
Yes.
There is a purpose as to why tuko hapa hivi place tuko guys.
Yes, yes, yes. Yes. Cameraman kuja hivi, hiyo lori isikukanyage bro.
Kuja tu said because yeah. So guys, yeah, so guys we are still committed kwa mission yetu tumepewa na tuna ensure ya kwamba Riaga kila kitu tumepewa lazima iende successful, lazima iishe successful.
Ya hiyo lori isikukanyage. Yes. Success. Yes.
So guys, tuweke tu kwa maombi, sisi pia tunawaombea hiyo vumbi, sisi pia tunawaombea na kila kitu kitakuwa sawa.
Yes. Yes.
Yes, yes, yes. Yes.
So guys, tuliambiwa ya kwamba rudi tu pale cameraman, masaa ni mengi, masaa ni machache, mambo ni mengi, si ndio?
Yeah. Yeah. Mambo ni mengi.
So guys, mkiangalia vizuri, jana tulikuwa na yule ambaye anajiita Baba Kafue, si ndio?
Yes.
Not yule ambaye anajiita Baba Kafue, lakini tulikuwa na Baba Kafue guys.
Yeah. Yes.
Yeah, jana tulikuwa na Baba Kafue na leo tuko na mgeni guys, because unajua vile sisi jinsi ambavyo tuliweka kila kitu wazi, kuna jamaa ambaye alitupigia sana na kuna pia yule mama ambaye alitupigia sana anaitwa Mama Kafue, si ndio?
Wa. Mama Kafue.
Akaniambia ya kwamba amekuwa akitafuta huu mzee.
Alikuwa wapi ama yule mzee ya mambo yake imefika wapi? Lakini sasa tukasema ya kwamba why can't we give an listening ear tusikie mambo inakuwa vipi, because alituambia kwamba amehamia sijui za Kirinyaga, si ndio?
Yeah. Kirinyaga.
Lakini kufikia alikuwa anajaribu kutafuta huyo mzee, lakini hakuwa anajua mzee ako wapi, si ndio?
Yeah.
So vile jana alimuona pale guys, ananiambia ya kwamba mambo imezidi unga, maji imezidi unga. So nikamwambia ya kwamba kama unataka kunimeet, then we will just have to meet, because najua ya kwamba a lot of things are happening, na jinsi ambavyo tuliambia kwamba lazima tumalizane na hii hapa and then kila kitu kule kitakuwa sawa, si ndio?
Yes. Yeah.
Yeah, so guys, lazima tumalizane na hii kwanza and then tujue tukimalizana na hii kwanza, kama kina Senior Dave watakuwa wamemaliza ile yenye iko nayo huko Tanzania, tutaenda pale tuwajoin, si ndio?
Yes.
So lazima tumalizane na hii kwanza, ndio kwanza tujue mambo inakuwa vipi, si ndio?
Yeah, so Yes, yeah, until yesterday vile hizo ulikuwa unapokea hizo masimu, nilijua hapa kuna kazi.
Yes. Yes.
Hapa kuna kazi, hata hii ni kubwa.
Yes.
Hii ni kubwa. So lazima tutatue, tutambue mbivu na mbichi yenye inafanyika hapa hivi.
Yes.
So mimi tunashukuru kwamba kila kitu ina happen na mi first of all mi sijui kama hizo vitu zina happen zina kweli, I don't know, but zinakuja tu hivi hivi.
Yes. Yes. Yeah, zina come through hivyo abruptly, lakini tuna believe ya kwamba guys, each and everything is going to be to happen in accordance to God's will, sio?
Yeah. Yeah. Yes, yes.
So without wasting a lot of time guys, tuko na mgeni wetu hapa hivi ametembea all the way from Kirinyaga. So wacha kwanza, because nilimwambia ya kwamba nitampatia wakati na tutameet na yeye hapa hivi ndiye atujulishe mambo inakuwa vipi, because amenipiga simu usiku akiwa na mama yake, na mama yake akiniambia kwamba yeye anataka tu justice for her, si ndio?
Yes. Yeah. Yeah. Justice for
Because alikuwa anaishi maisha pale mazuri, lakini all of a sudden mzee akasema ya kwamba lazima mambo hapa na pale ifanyike.
Yeah. Yes.
So guys, sijui tutaanzia wapi, lakini bro, karibu bro.
Yes, yes. Kuja tu, kuja tu. Kuja tu.
Yes.
Kuja tu. Thank you. Thank you very much. Simama tu hapa. Simama tu hapa.
Yes. So bro, ni mimi ulinipigia simu na nikasema ya kwamba lazima nijitahidi na lazima ni create my time to meet na wewe.
Yeah.
So without wasting a lot of time, maybe unaweza jitambulisha wewe ni nani na nini imekuleta hapa haswa, si ndio?
Yeah.
Ndio tuendelee na mambo mengine, tujue mambo tunaweza kusaidiaje, tunaweza tatua hii issue aje, and then tujue to move the way forward, si ndio?
Yeah, yeah.
Yeah, so bro, wewe unaitwa nani?
Naitwa Deno.
Unaitwa Deno.
Naam.
Unaitwa Deno. Ah, na ulinipigia simu jana usiku, so I don't know what was happening, ndio maana ukaamua kunipigia masimu hapa na pale. What was not happening, bro?
So mi nilipata mamangu amepata contact yenu na nikamwambia nitafutie namba, akapata hiyo namba yenu, kama nikupigie juu ningetaka nipate haki. Naam.
Haki.
Ulikuwa unataka kupata haki.
Naam.
Ulikuwa unataka kupata haki gani bro?
Tumekuwa na shamba urithi ya babangu kwa kigama shamba. Sasa for now mimi nimekuwa kwa muda mrefu sijakuwa na kijielewa, nimekuwa rehabilitation. So wakati nimejielewa, ningetaka kufikia ile haki yetu.
I can see.
Oh, bro, hapa naona vitu zitatusumbua sana.
I can see.
Tutembee hivi tukitafuta mahali tunaweza kaa, si ndio?
I can see. I can see.
Yeah, so umesema wewe unaitwa Deno. So Deno, umesema ya kwamba haujakuwa ukijielewa, ulikuwa pale rehabilitation. So ndio umekuja na ukapata ya kwamba shamba yenyu, urithi yenyu, kila kitu imeenda. So hiyo ni kumaanisha ya kwamba yule mzee ni babako.
Naam.
Mzee ni babako.
Eh.
So far ni nini ulikuwa unataka? Because umenipigia simu sana ukisema mambo mengi, sio?
Naam.
So far ni nini ulikuwa unataka bro?
Kuna shamba tulikuwa tumemiliki pale Kitengela.
Yes.
Mamangu naye alikuwa na nyumba yake na zote babangu ni kama alizichukua, akakuwa ameenda kama nazo tu ameharibu kila mahali.
Yes.
Yeah.
Na jinsi ambavyo nilikuwa ninaona pale mama yako ananiongelesha kwa simu, alikuwa na hasira sana.
Yeah.
Kwani ni nini haifanyiki nyumbani bro?
Mamangu wakati mambo ilienda hivi mrama, mamangu aliamua kutoka pale nyumbani juu hana mahali ya kuishi, akaenda Kirinyaga. So mamangu pale Kirinyaga, naomba usaidizi kila wakati, hana la kufanya. So mimi kama kijana wake nimeamua tu nione venye nisaidie mamangu, na kwanza kusaidia mamangu nitafute babangu kwanza.
Okay.
Naam.
Na inasemekana ya kwamba baba yako alikuwa na bibi wawili. Unajua hiyo maneno? Ya kwamba baba yako alikuwa na bibi wawili.
Naam. Alikuwa na bibi wawili.
And what happened to the second wife?
Bibi wa pili, huyu ndio ni kama naona kama ndio kizungumkuti kwa hii familia, juu wakati tulikuwa na mamangu vizuri, mamangu sasa mzazi, maisha ilikuwa inaenda vizuri. Wakati mama kambo aliingia hapo, so the life have not been good.
Yes.
Yeah.
So the life haijakuwa ikifanya ikiendelea poa.
Yeah.
So hiyo ndio ilisababisha mama yako kutoroka hadi akaenda kule Kirinyaga.
Yeah, kumekuwa na vita mingi nyumbani.
Jesus.
So mamangu akaona haiwezekani aishi hapo nyumbani juu kama hana ile amani hawezi kaa pale nyumbani.
Yeah, nakupata. So ulifanya juhudi juu chini ili tukutane. So what would you like to do, because naona ni kama uko na hasira sana na huyu mzee. What would you like to do suppose umekutana na huyo mzee?
Mimi ningependa nione nipatane na babangu, nitafute haki yangu na nyinyi kama Rugas mnisaidie venye nipata haki yangu, turithi mali yetu.
Hiyo ndio kitu tunataka.
Naam.
Na Inasemekana pia pale babako ako na vidosho vidosho, wasichana ambaye sisi ambao ndio tunafaa kukuwa nao ni yeye peke yake pale.
Hiyo tu.
Naona ni kama yeye bado ndio Yeye bado anakula raha.
Anakula raha.
Anasemekana ya kwamba anaitwa kijana mzee kijana, mzee kijana.
Mzee kijana, yeah.
So wewe umesikia hiyo habari ya kwamba kuna jinsi ambavyo baba yako amekuwa akitawala hapa na kule kuhusu wasichana wadogo.
Mzee Mapengo.
Naam, babangu ametawala na wasichana wadogo, amekuwa na saa zote za hii dunia, ako pale vilabuni pale kwa sherehe. Sasa mama, mimi na hiyo kitu inaniudhi sana juu mamangu pale anakula shida, babangu ana waste mali yetu. Yeah, so sasa juma nimeamua kutafuta haki, babangu arudishe mali yetu. Juu sasa wanawake wasichana wadogo rika yangu, babangu hafai kuwa na wasichana. So ningependa venye ninaweza ongea na babangu, ikishindikana, so you can help me.
Yeah, alafu inasemekana pale huu baba yako jinsi ambavyo nilikuwa namuona, umejua nimekuwa nikifuatilia story yake, nimeanza kufuatilia story yake kutoka jana. What happened to you, bro? Because inasemekana ya kwamba ulikuwa na umehusika katika ile mambo ya ulevi and everything. What happened to your life actually hadi ukapelekwa rehabilitation, of which I think mamako ndiye alikupeleka pale rehabilitation, si ndio?
Hadi ukapelekwa sijui nini.
Na mwishowe ukapelekwa pale kwa maombi. Uliambiwa nini hapo kwa maombi ama kuhusu yule mamako mdogo uliambiwa nini?
So mi after kumaliza shule niliona hakuna pesa nyumbani, sina la kufanya, nikaingia kwa mihadarati. Nimekuwa kana sasa zote za dunia, nimekunywa pombe, nimevuta bangi. So mimi nikapata hata yule mama mdogo ni kama ameniroga.
Yule mama yako mdogo.
Yeah, mama mdogo. So nikapoteza fahamu. So kutojielewa, nikajipata nikiwa rehabilitation center. Yeah, nimekuwa pale.
I think tusimame hapa. Hapa kuna nini? Hapa kuna vumbi mingi na hizo magari mingi. Yes guys, I think kwamba mambo ni live live hapa hivi na kila kitu lazima mjue jinsi ambavyo ilianza na jinsi ambavyo tutaikamilisha, si ndio?
Mambo ni live. Mambo ni live. Wah.
Yeah, because leo ndio ile siku ambayo at least tunaenda kujua ukweli, si ndio?
Jua.
Yeah, at least tunaenda kujua ukweli. So wewe unasema ya kwamba unaona ni kama mama yako yule mdogo ndiye alikuendea kwa mauchawi and everything.
Naam, because maisha ilikuwa mzuri wakati ilikuwa mamangu. Na huyo mama mdogo wakati aliapia kwa hii maisha yetu, maisha yangu ilibadilika ikadhoofika kabisa. Sikuwa na la kufanya, so mimi nikajipata sijielewi kwa maisha.
Uko tu kwa mihadarati.
Kwa mihadarati tu kabisa. Raha zote za dunia nimefanya. So mimi nikapelekwa rehabilitation na mamangu. Yeah.
So ndio after hiyo ndio ukarudi pale nyumbani unapata ya kwamba mzee mali yake imeenda, mama yako amefukuzwa and everything zenye zinafanyika zinafanyika hivyo.
Yeah, mi after kutoka rehabilitation center nimekuja nimepigia mamangu. So kuja pale nyumbani nimepata mambo si hivyo nimekuwa kwa maisha. So ukiangalia familia zingine na familia yetu, napata sisi iko shida kidogo. So babangu amechukua mali yote, amewaste na wanawake wasichana wadogo wadogo. So maisha ikakuwa mamangu hata hawezi pata hata ya kukula, akaona aondoke nyumbani atafute mahali pengine za saidika. Naam.
Yeah, guys, hapa tunasemanga ya kwamba mzee alisema ya kwamba tunacheza na moto, si ndio? Na hakuwa anajua ya kwamba yeye ndiye anacheza na moto, si ndio? Because saa hii sasa tutataka kujua kinagaubaga ni nini haswa inaendelea katika hii familia until tujue, because nilikwambia ya kwamba amesema vizuri ya kwamba mamake mdogo anaonekana ni kuwa mchawi, si ndio? Na sisi tunajua dawa ya wachawi guys. I think you know ya kwamba sisi tunajua dawa ya wachawi na dawa ya wachawi ni maombi, si ndio?
Sisi tunajua.
So guys, without wasting a lot of time, tuko na huyu kijana amesema anaitwa Deno na yeye ndiye wewe ndio unafuata Kafue, ni wewe ndio unamfuata.
Naam.
Alafu yule msichana anaitwa Susan.
Naitwa Susan. Yeah.
So oh, mko tu hivyo watatu.
Naam.
Wow, guys, hapa mambo ni moto, si ndio? So guys, let us kwanza tujue ya kwamba na mama Madhe umemwacha wapi aswa?
Ni moto.
Mamangu ako tu pale Kirinyaga. So mimi nikaamua nikuje nipatane na nyinyi, nione venye nitasaidika. Yes.
So ni yeye ndiye amekutuma ukuja ama wewe pia na hasira zako umekuja tu kwa sababu huyo mzee unahisi ni kama amekufika koni?
Mi kwa hasira zangu ndio zimefanya nifike hapa. Juu ningependa kupatana na huyo mzee ani Anieleze venye mambo ilienda, so pia venye unaweza saidia.
Na mbona kumwambia mkuje naye?
Mamangu
Mkuje naye tu vile umekuja sasa.
Mamangu kwa sasa hawezi kuja juu hasira zenye zimempanda zaidi. Nikaona kama naweza kuja ni connect babangu, so later mamangu anaweza pia. Yeah.
So mamako anaweza pia. But mimi najua wamama wanakuanga very cautious. Wamama wanakuanga very cautious because unaweza pata wewe unasema kwamba haezi kuja na maybe yeye ako kwa njia zake, maybe pia kuna kitu inaitwa muoche.
Anapima.
Guys, I don't know if you understand the meaning of muoche. Kuna kitu inaitwa muoche.
Kwa Kiswahili sijui inaitwa aje.
Yeah, kuna kitu inaitwa muoche. So kuna something maybe hata kama kitu inaenda kufanyikia mtoto wako na wewe ni mama mzazi, kuna jinsi ambavyo utaihisi, si ndio?
Lipuka. Yeah.
Uchungu wa mwana ajuaye mzazi.
Yeah, uchungu wa mwana ajuaye ni mzazi. So guys, tuko na Deno hapa hivi na sisi tutaamua kukusaidia bro, na tutaamua zile vitu ambazo zilichukuliwa na mzee ama zilichukuliwa na zile matu tu side chick tu wa mzee zirudi kwenyu, zile shamba zako ambazo ziko huko Kitengela, tutakusaidia jinsi ambavyo zitafanyika, tuone the way forward, si ndio?
Zirudi zote.
Because we are here to help, si ndio? Because sisi pia tukisaidia huku inatupatia njia rahisi sana ya kufika kule pia Zanzibar, tuende pia tufanye harakati zingine.
Na before tuendelee Riaga, tangu utoke rehab, mwai mpigie hata kumuongelesha, mwambie mambo na nini mamako hizo mamali akujibu.
Yes. Ama alibadilisha namba.
Babangu pale amebadilisha namba, kumpata na simu yenye ako nayo, so sijui anatumia simu gani. Hata mtandao sijaimpata kwa mtandao, but nasikia from through rumors babangu yuko tu. Yeah.
Na until jana ndio ukamuona kwa hiyo show yetu.
Yeah, nilimwona kwa show yenu, so nikapata namba yenu pale, mamangu akapata namba yenu pale, nikaamua niwapigie mnisaidie.
Yes. So guys, jinsi ambavyo mmesikia tu ni hivyo guys, na sisi hatuna mengi ya kusema because tunajua ya kwamba hata yule mzee pia anatufuatilia, si ndio? Yule mzee alisema ya kwamba kila kitu yenye tunaongea anasikiza, kila kitu yenye umejua, hata jinsi ambavyo ako na picha yetu.
Tunafanya anajua. Hata picha yetu ako na picha yetu.
So that means ya kwamba hata jinsi ambavyo tulikuwa tunazungumza na wewe alikuwa anasikiza, si ndio?
Most likely maybe anasikia. Most likely anasikia.
Yeah, lakini sisi we don't give a damn. Tuna kila kitu yenye itafanyika hapa hivi guys, tutajua.
We don't care. We don't care.
Si nilisema? Si nilisema ndio huyu mzee bro. I said it. Na ametokea wapi?
Hey.
Yeah.
Baba.
One. Guys.
Huyu ni babako.
Si ndio huyu?
Huyu. Hey.
Yeah. And we said it. We said it.
Hata saa hizi anashukishwa hapa na pikipiki.
Baba.
Riaga,
Hata na
Riaga.
Hey.
Nilikwambia namna gani? What did I tell you? Sasa then who is this now? Do you know this guy?
So who should I be asking? Who is this guy?
Nani utafaa kuuliza?
Sasa nikikuuliza swali na wewe unaniuliza swali.
I think you should even be happy you celebrate because
I celebrate
Your son.
This is my father.
what?
This is my father.
By the way, Deno, what are you doing with this guy now?
Yaani unamuita hadi Deno.
Baba.
Eh.
Nakuuliza unafanya nini na huyu?
Huyu ni msaidizi wangu, ameamua kunisaidia.
Anakusaidia juu ya nini?
Baba, nimekutafuta kwa muda mrefu.
Ulikosa kusaidika, ulikosa kusaidiwa na mimi kama mzazi wako, sasa huyu ndio atakusaidia.
Baba, nimekutafuta kwa muda mrefu.
Ehe.
Huyu Riaga amenitafutia wewe.
Na sasa amenitafutia, sasa ni yeye amenileta hapa kwake.
Kwanza utaacha kututrack.
Do you know how I have come?
Utaacha kututrack.
Mimi nimeanzana na yeye. Sasa let us start this.
oh,
Let us kwanza, wacha kujifanya. Wacha nikuulize. Wewe nilikuambia usiende Zanzibar.
Reka mbona unaogopa unasonga nyuma?
Ushaenda Zanzibar sasa?
Mimi story ya Zanzibar uliniambia ya kwamba wewe ni moto.
Ehe, uliwacha.
Sasa tunataka kuona nani ni moto.
Ehe. Haya sasa, okay. Sasa ukaona sasa utafute kijana yangu.
Nataka kuona nani ni moto. Sijamtafuta.
Ni nani amemtafuta?
Ameletwa na mvua.
Kwani kwako kunanyesha?
Ameletwa na mvua. Kitu ambaye imeletwa na maji.
Ni spiritual rain ama spiritual ama mvua ya aina gani?
Mimi umejua hata hufai kuongea na mimi. Mtu
Nafasi.
Ni huyu.
unafaa kuongea na yeye ni Deno.
Ni mtoto wako.
Ninataka kwanza nijue, goja, ninataka kwanza nijue wewe mmepatana namna gani na yeye.
Hiyo isikuhusu.
Hiyo isikuhusu.
Hiyo isikuhusu.
Nilikwambia mimi ni waya ya stima.
Hainihusu.
Na hukusikia mzee.
Hainihusu.
I am warning you.
Nakuuliza hainihusu ati unafanya nini na kijana yangu?
I am warning you. I am warning you mzee.
Baba.
Mimi ni waya ya stima.
Baba.
Sasa unataka tuongee na wewe ama tuongee na huyu?
Nataka muongee na mtoto wako kwa sababu amekuja hapa ili muongee na yeye.
Ili muongee na yeye.
Mmepatana, the first thing, mmepatana wapi?
Tumepata, si umetupata hapa?
Ehe.
Sasa vile tumepatana, okay, vile
Lakini hapa ndio mmepatana. Unajua vile wakati alikupigia simu jana, unajua nilijua.
Oh,
Eh? Si nilikwambia
Mambo yako tunaelewa.
nilikwambia mimi ni waya na hautaweza you are playing with a live wire.
wewe ni waya.
Baba,
Unajifanya.
Let me tell you, nilijua ya kwamba amekupigia simu, lakini sasa kile sikujua mmepatana, na nimekutrace mpaka mahali hapa sasa.
Hey.
Kumbe hata umeenda to an extent kutafuta kijana yangu.
Riaga, unaona kitu?
Eh?
Unaona kitu?
Naona kitu nini?
Hii kichwa
Huh?
baba,
ni hii.
Hii kichwa ni hii. Exactly.
Hii
Wachana na mambo ya kichwa,
Hii
kichwa ni hii.
wachana na mambo ya kichwa.
kichwa ni hii exactly.
Ungeangalia hata mkono, hata uangalie hata wapi.
So wewe utawaambia ukweli.
He is my son. He is my son.
Oh.
Na kama ni mtoto wako, Deno, Deno, ndio huyu babako.
Yeye ni kijana yangu mdogo.
You need to talk to your father because hii ndio time yenye ulikuwa unataka.
Babako ndo huyu sasa. Eh.
Na sasa tumeleta babako amekuja.
Nao sasa ninataka kwanza nijue imefika namna gani mpaka alipokupigia simu. Unajua, I traced whatever you said, whatever you are talking about. What I didn't know ni ya kwamba already mmepatana. Kumbe simu yake, wewe simu yako iko wapi?
baba, nimeishi kukupigia simu.
Umesima? Nakuuliza umesima simu yako sasa? Kwa sababu from when you talk to this guy, simu yako uliweka off.
Bado sijazima simu. Yeah.
Kwa hivyo mliagana mkutane ndio mkuje mnisengenye.
Baba, nimekutafuta kwa muda mrefu, hujapatikana. Simu umezimia mamangu, umetuzimia simu. So nimekupata wakati mzuri, nimepata msaidizi mzuri wa kukupata.
Ehe.
Yeah.
Kwa hivyo ndio ulimpigia simu ndio atushikanishe na wewe sasa.
Yeah, nilipata huyu msaidizi mzuri kuja nielekeze kwako.
Ehe. Sasa amekuelekeza kwangu.
Nija kupata hivi karibu. Naam.
Amekuelekeza kwangu.
Ya, tumekupata baba.
Sasa ni kitu gani unataka?
Baba, mimi nataka kujua.
Ngoja. Swali ni kwamba na unijibu na unijibu haraka. Yeah?
Naam.
Kwa sababu I don't have time to waste with you people.
Asikutishe huyu.
Baba,
Unasikia? Sikiliza nikuambie. Unataka tuongee in the presence of these guys or you want me and you to have a sana
I want to face each other. Baba.
to face
Tuangaliane baba, tuangaliane.
tuangaliane
Tuangaliane baba.
Hey.
kwa vita ama unataka tuangaliane kwa jina?
Baba, niko na swali. Mbona utupe mamangu?
Ati nikupa mama yako,
Mbona utupe mamangu uende huko ukateseke kijijini?
nikatupa mama yako, si ndio?
Naam. Naam.
Wewe ukampata
Naam. Baba, tena ukachukua mali yetu baba.
mali ya nani? Mulikuwa mali yenu mulikuwa mnatafuta na mama yako.
Tuliweza kurithi mali yako baba. Unafaa utugawie mali yako na ubaki nayo kidogo.
Ehe. Sasa ngoja
So you took
Anakuuliza ati mali ulitafuta na mama yako.
nikuulize. Wewe kijana can you hear what you are talking about? Can you listen to yourself?
baba. Baba,
Mali ile unadai mali unadai kwa njia gani? Respect, you cannot buy respect. Unasikia?
baba,
Respect unanyenyekea ndio unanyenyekea kwa mzee ndio kama atakugawia mali akugawia, lakini sio vile unasema ati una demand.
baba, mama mdogo aliniroga.
Ehe.
Mkaniroga mimi nikajipoteza na fahamu. So mimi nimerudi hapa
Sasa mimi nilikuroga ama ni mama yako mdogo?
nyinyi wawili juu ni bibi yako. So mimi nimerudi hapa kutafuta mali yetu na haki ya mamangu na haki yangu. Naam.
Mali yenu mlikuwa mmetoa wapi?
Baba, umetafuta kila mtu, najua umetafuta mali, unafaa kushare na watoto wako na bibi yako.
Kweli.
Na nikitaka kushia vile ninataka kushia sasa, hiyo
Kweli.
No, kuna sheria.
itakuhusu nini? Eh.
Kuna sheria.
Na sasa hii ndio sheria. Sasa umeenda kwa sheria.
Kuna sheria. No, kwanza ni
Huyu ndio jaji mkuu, huyu ndio Koome. Eh.
no, sikiza kwanza baba.
Eh.
Baba, niko na hasira mbaya. Sasa hata na sijui nikufanya nini baba.
Unifanye nini?
Sijui nikufanya nini baba. Mimi nataka haki yangu.
Kuna kitu ngoja, kuna kitu unaweza unafikiria kuna kitu gani unaweza kufanya?
Baba, sasa wewe nifanya kitu sasa.
Eh.
Niko na nguvu.
Wewe.
Wewe una nguvu yote baba ya kufanya kitu baba.
Sasa wewe uko na nguvu. Unanielewa vizuri wewe?
Nakuelewa baba, lakini sasa unafaa unielewe.
Ehe, haujanielewa.
Baba, umekula raha zote na wasichana.
Haujanielewa. Haujanielewa. Kwa sababu sasa ukisema ati kuna kitu unaweza kunifanya, hakuna kitu unaelewa.
Baba, umekuwa kwa serikali hiyo miaka yote baba.
Unasikia?
Kwani hii miaka yote umefanyia bure, imeenda chini baba.
Imeenda chini, nani amekwambia imeenda chini?
Wapi mali yetu baba?
Mali, kwani wewe ndio unastahili kuona kujua mali yangu iko aje? Who are you? Wewe ni mtoto yangu. Ndio, wewe ni damu yangu, ndio. Na kama niko nafikiria kukugawia kitu, si kuna shamba niliwapatia na kijana na ndugu yako huko Kitengela. Eh?
Kafue utupatie shamba na kina Kafue na Susan.
Si niliwapatia Ati Susan. Unasema Susan mgani?
Baba ushataka mali yetu.
Susan ameolewa tayari.
Kuoleka si haja baba.
Unataka sasa umekuja kutafutia hata nini dada yako.
Baba, hiyo miaka ya kitambo baba si kama ya sasa. Sasa lazima kila mtu arithi mali yake baba. Nimesikia shamba yenye ulinigaia Kitengela.
Kwa hivyo hata
Ushauza na wale wanawake umekula na wao umekula na raha.
nani amekuambia niliuza?
Baba, tuna evidence. Kila kitu inajulikana.
Nani alikuambia niliuza?
Baba, sasa hivi kwani unaishi wapi baba? Hata nyumbani una shamba.
Sasa mahali popote mimi ninaweza hata nikiishi kwa miti juu, kwani kuna shida gani?
Hana shamba.
Hana shamba, ashauza yote.
Mimi ninakaa kama mtu ambaye hana shamba.
Baba, mimi nataka haki yangu kwa sasa, nataka haki yangu.
Eh.
Sasa unataka umekuja na nini ndio nikupatie haki yako?
Nimekuja na mwenye msaidizi, mwenye anasaidia baba.
Haya basi mwambie akusaidie.
Sasa mzee, kitu inafanyika hapa.
So, kwa
Si umwambie kwanza, si umsaidie, anataka mali yake.
Okay, mzee, kitu inafanyika hapa hivi. Mimi umejua nilikwambia mimi ni live wire. Na ukicheza na mimi tuta
Ngoto toto yoko
Sasa ni nani life wire?
ni ngoto.
Mimi na wewe ni nani life wire?
Na kama unafikiria mimi si live wire, huyu nimemtoa wapi? Hiyo ni kitu unafaa kujiuliza. Na zile vitu zote zenye zina
Mliongea na mahali mliongea, nikapata hiyo simu, nikajua, nikawasikiliza vizuri vile mlikuwa mnaongea vizuri sana, na hata hiyo niko na record hapa ya vile
ulitusikiliza, si ndio? Hatujakataa. Okay. Deno, okay, Deno anasema ya kwamba mama yake anateseka. Deno anasema ya kwamba mama yake anateseka.
Si basi wewe kama msaidizi wa Deno ziende usaidie huyo mama sasa.
Mimi siwezi nikamsaidia, siwezi nikamsaidia,
Hautamsaidia na mbona unasaidia kijana yake?
sijamsaidia. Alikuwa anataka kukutana na wewe ndio muongee. Yeah, alikuwa anataka
Kwa hivyo sasa unafikiria nyinyi unafikiria wewe ndio trap ndio nikakuja hapa.
baba, mimi nimekutafuta kwa muda mrefu. Huyu ni msaidizi wangu amenitafuta. Baba, umekuwa kwa serikali, umesema huwezi patikana. So serikali iko na, hata serikali iko na mkono mrefu.
Kabisa kabisa.
Tumeamua kukutafuta, nimekupata baba.
Mm.
So mimi baba, kutoka sasa sitaki kutumia njia yoyote.
Mm.
Nataka mali yangu na haki ya mamangu, nataka tu hiyo baba kwa sasa.
Unataka sasa haki yako sasa.
Yeah.
Unataka unaitaka namna gani? Unataka tuongee tukiwa na huyu na huyu ndio wakupatie ama waniforce nikupatie ama unataka namna gani?
Baba, hawa tunaongea na watu tukiwa hapa, hakuna mahali unaenda baba. Baba, tafuta haki yangu kwa sasa, unipatie hapa.
Hati hakuna mahali naenda.
Na hakuna mahali unanipeleka.
Kwani wewe ndio umenileta hapa?
Umeletwa hapa na hawa sijani, sijui kwa nimetoka mimi baba.
Na kina nani? Na hoki. Sasa nimeletwa na nani hapa? Wewe, huyu ama huyu ndio wamenileta hapa?
Hey.
Sasa baba, fanya hivi, mamangu anateseka huko huko kijijini, analimia watu mashamba.
Ako, unajua mama yako ako wapi sasa?
Sasa hivi nimempata na yeye kwa huko Kirinyaga.
Ehe, ako Kirinyaga.
Ah,
Kwa hivyo umemtafuta mpaka ukajua ako wapi.
ya nimepata kwa usaidizi yoyote.
Na si ungeenda akupatie mali yako?
Mamangu hawezi nipea mali. Urithi inalizwa na baba.
Kwa nini? Kwa nini hangekupatia?
Mama hawezi peana mali.
Na sasa unakuja kwangu na ukali na unajua vizuri sana mimi ndio niko na baraka yako, sio mama yako.
Baba, miaka 50 imepotelea kwa serikali ukifanya kazi.
Sawa sawa. Miaka sasa wewe unaanza kusema mambo ya miaka 50. Miaka 50 ni kusema nini? Hata kama ni miaka 30 ama 100, wewe sasa hiyo mali ni yangu ama ni yako?
Mali ni yetu sisi wote.
Ni yenu. Mlitafuta wapi?
You have,
What did you do so that you can get that property?
baba umetusomesha.
Yeah?
Umetusomesha.
Ehe.
Mamangu mdogo ameniroga, nimeenda rehabilitation.
Na hamwezi sasa nimewasomesha lakini hamwezi kuwa na shukrani.
Baba,
Sasa unakuja kwangu na ukali sasa.
mali yote baba utapeleka wapi?
Ati nitapeleka wapi?
Utapeleka wapi?
Kwani nyinyi tu ndio mko na tumbo niwapatie mkule ama kuna watu wengine?
Baba, mimi nataka haki yangu kwa sasa.
Sasa kwa hivyo sasa unataka tufanye aje?
Sasa baba, nimekuja na watu wanisaidie.
Hawa unajua hawa ni kina nani?
Umesema wewe ni mkubwa kwa serikali. Ya, ya, nimekuja kuelewa ni wakina nani sasa baba.
Unawajua, unawaelewa vizuri. These are just bascondrius.
No.
There is nowhere that they can do. There is nothing that they can do. Hawa.
Baba, kuna sheria. Kuna sheria.
Sasa si basi enda kwa hiyo sheria.
Kuna sheria.
Enda kwa hiyo sheria.
Hey,
Baba.
Mzee,
hey.
Unataka kunishika?
Baba, mimi nataka mali yangu baba.
Guys, hey, guys, guys,
Baba.
hapo imekuwa moto. Hapo imekuwa moto.
Baba.
Sasa unanishika tufanye aje?
Baba, nataka mali yetu.
Sasa unataka kunipiga?
Hey.
Baba, tupeleka mali yetu.
Na kuuliza, unataka kunipiga?
Hapa hata
Baba, hata mali yetu.
dawa ya
siwezi, ni
Hebu
moto ni moto.
moto.
ngoja nikuulize kijana.
Dawa ya moto ni
Hebu
Eh, dawa ya moto ni
moto.
ngoja nikuulize tu.
moto.
Dawa ya moto ni moto,
Ngoja nikuulize kijana.
Dawa ya moto ni moto.
my people.
Unanielewa mimi ni nani?
Mi hata hapo, mi
Nakuelewa.
Haunielewi.
hapa siingii.
Haunielewi.
Hapa siingii.
Wewe
Hey.
Baba, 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 baba,
unafikiria mimi kuna wewe
Riaga usi Riaga.
unakuja unafikiria wewe ni nani? Yeah? Wewe.
Riaga. Riaga.
Ona mzee, this is not the correct thing to do. Hapa hivi Bro, simama, bro, simama. Bro, simama, bro, simama, bro, simama.
Asimame aje.
Hey,
Umejua fighting your father is not going to bring the solution hapa hivi, si ndio? Mzee, umejua hii ni laana kitu unajaribu kufanya.
Unamwambia anipige.
Hapana, mimi sijamwambia akupige.
Mimi si mtu wa kupigwa na gharika kama nyinyi.
Okay. Mimi sijamwambia akupige.
Nyinyi hata mkikuja mkiwa watano hivyo, I'm a trainer, I'm not just a mere person.
shika kitu yako.
Ati tukikuja tukiwa watano.
Simujaribu sasa, simuko hapa sasa. Simujaribu.
Riaga. Riaga.
Endelea.
Hata mimi nimekasirika juu sasa mtu
Huwezi piga mtu, patia nani hiyo kitu.
na mbona anaweka hizo vitu chini Riaga?
Fanya kile kitu.
Hey.
Fanya kile kitu.
Hey.
Bro, peana hizo nini? Peana hizo mic.
Fanya kile kitu.
Clinton.
Fanya kile
Clinton
Leta mic. Huyu mzee hawezi watishia na mko watu tatu.
kitu. Fanya. Muende. Murushe. Kurusha. Simkuje.
Riaga mtavunjwa vunjwa Riaga.
Okay.
Riaga.
Okay, mzee.
Tunakurespect.
Sisi tunakurespect.
Muna respect nini?
Hatutaki laana.
Remove the respect.
Hatutaki laana. Hatutaki laana. Sisi hatutaki laana. Mzee, simama.
Huyu mzee ni ya moto.
Yeah. Bro, umejua kuna vitu zingine hata unafaa kuomba kwanza ndio tuangalie vile tunaweza saidia huyu jamaa. Si ndio? Bravo anampigia. Bravo anampigia. Wacha tuombe tu maombi kidogo.
Thank you, Jesus.
Jehovah Jireh, I say thank you, my God and Father, for this wonderful chance and opportunity that you've given us, Jehovah God.
Thank you, Jesus Christ of Nazareth. Jehovah Lord, we give you glory and honor, Jesus.
I know that Jehovah Jireh, this war is not physical, God, and you are there to fight for us, Jehovah Jireh.
Ah, thank you, Jesus. Yes. Yes. Yes.
Deno has come here, God, to find justice, God.
Yes.
May you help him find justice,
Yes, Lord.
Sasa
Yes.
Jehovah Jireh, in the mighty name of
hii
Yes.
Jesus Christ.
maombi yenu mnafanya.
Okay.
Ombeni mpige magoti muombe.
Yes. Yes.
Okay, mzee, unataka aje na maisha yako?
Ninataka mimi mimi ninataka nikae vile mimi nataka kukaa.
Unataka nini? Unataka kukaa jinsi ambavyo unataka kukaa.
Sio vile mnataka, sio vile mnanifundisha.
Unataka kukaa jinsi ambavyo unataka kukaa.
I have been here in this world longer than you.
We know. We know. But unajua jana ulituambia that you have to live with your terms.
Yes.
Yes.
Ndio huyu mtoto wako.
Na
Ndio huyu mtoto wako na anataka justice.
Baba, ndio mtoto wako. Ndio mtoto wako.
niliwaambia vizuri sana.
Na anataka justice. Anataka justice.
You are not going to Zanzibar. Lakini hata kama niliwaambia msiende Zanzibar, mlistop kuenda Zanzibar ndio. Lakini sasa nikasikia mnapigiwa simu na huyu kijana yangu.
Justice. Justice must prevail.
Just okay, it must prevail, lakini iende kwa mpango, sio vile mnafikiria.
Mzee, hatuko hapa kupoteza wakati. Unaona? Hatuko hapa kupoteza wakati. Na sisi unaona tukiamua kufanya mambo tuko hapa kumislead
Baba, baba,
Eh,
nyinyi.
baba.
eh.
Mbona tufanyie hivi baba?
Sasa nawafanyia
Baba, mamangu anakula shida baba. Baba. Baba tusaidie baba.
kama ukikuja kwa unyenyekevu.
Baba, tusaidie baba. Baba, tusaidie.
Sikiliza nikwambie, Dennis, wewe ni mtoto yangu na wewe ni damu yangu, na nilikupenda sana hata wakati nilikuwa ninakuja.
Yes, baba. Naam.
Wacha kulia, wacha kulia vile unalia sasa hapa, lakini kama unataka mali yako, kama unataka kile urithi wako, mimi ndio niko nayo, sawa sawa.
Baba. Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo enda kwa mama sasa.
Mbona baba tufanyie hivyo baba?
Sikiliza, sikiliza, sikiliza nikwambie, ongea na mama yako, mkuje tukae na wewe na tukae na yeye, sawa sawa, mimi wewe na yeye.
Baba. Baba. Baba kwa baba.
Sasa nimeona kutoka utoke rehabilitation, nimeona sasa senses zako zimeanza kurudi sasa, na wewe ndio mtoto yule nilikuwa ninadhamini sana.
Baba.
Ndio maana mkamroga.
Kwa hivyo sio mimi nimemroga
Ndio maana
Si bibi yako.
Baba, ni nini
mkamroga.
Bibi yako.
mlinoga?
bibi yangu msee, bibi yangu mdogo ndio sijui walifanyana nini na yeye, na ndiye yeye alimpea sijui akampea nini, lakini sasa hata hajulikani aliko.
Hata wewe unajua hizo vitu.
Baba, nimerudi nisaidie baba.
Okay, mimi nitakusaidia, lakini nataka mkuje na mama yako,
Baba si lakini baba lakini
mama mzazi. Si unaniambia huko kama hautaenda kumtafuta, si umeniambia unajua mahali yako Kirinyaga, basi tupange na wewe tumuendee, sawa sawa.
najua. Baba utapata
Tutaenda kwake mahali yako na tumchukue,
Hapo lazima tukue.
No,
ndio hata
Eh?
tusikubali hii ifanyike.
Eh.
Tusikubali hii ifanyike.
Hiyo haiwezi fanyika.
kama haita
Tusikubali ajue mali mamako yuko.
Hiyo eh.
Hiyo ni
kwa nini
Eh.
kitu ya kwanza. Kama ni kukuja, maybe upigie mama yako simu akuje hapa
Eh. Eh, akuje, akuje
basi
saa hii saa hii.
hapa.
atampigia,
Akuje saa hii saa hii.
Akuje hapa. Eh.
umpigie akuje, tutaongea wewe na mimi na yeye, sawa sawa.
Mm. Si eti tunaenda huko.
Hata kama hawa ni wasaidizi wako unasema wataweza kukusaidia, ama wataweza kusaidia katika hii hali ambayo imekumba familia yetu, watatusaidia. Sawa sawa sawa.
Lakini baba, mbona tufanyie haya baba?
Mali yako, kila kitu ambacho wewe unastahili utapata, lakini kama kuna, unajua kuna vitu ambayo haujaelewa ya kwamba kuna mambo iliendelea mpaka ile nyumba nilikuwa nimejenga ikaenda na wakora. Sawa sawa. Kwa hivyo hiyo maneno tukisuluhisha, na kama hawa wataweza kutusaidia tusuluhishe hiyo maneno, kila kitu kitaturudia na mali yako wewe utapata, na hata Kafue atapata mali yake, hata huyo dada yako na, lakini yeye hanipatiagi heshima yoyote huyo dada yako.
Sasa mzee,
Sawa sawa, lakini tutaangalia maneno vile tutapeleka na itakuwa sawa sawa sawa.
so mzee
Lakini ukikuja na ukali ati unataka kunipiga, ati unataka mimi tupigane,
anataka tumsaidie kupata mali yake.
Huyu mimi namsikiza.
mimi nitakuumiza.
Unataka tukusaidie kupata mali yako, ama hiyo ni ujanja tu?
Mimi namsikiza. Mimi namsikiza. Ni ujanja.
Unajua tu mali yako iko, lakini unataka kutupima akili.
Kwanza atatuambia kama ameachana Bravo. Lazima tujue hizo.
Kama tumeachana na Bravo.
Umeachana na Bravo kwanza.
Sasa kama tumeachana na Bravo ama
Bro, simama upigie madhe simu akuje hapa hivi because right now
Eh.
pigia, enda upigie, kama uko na simu enda pigia mama yako.
tumempata. Pigie madhe simu akuje hapa hapa tumuongoje.